Ya hasira. Usivunje ndoa kwa sababu ya hasira. Usiharibu hiyo kampuni kwa sababu ya hasira. Usichome hilo duka kwa sababu ya hasira. Usiue huyo mtoto kwa sababu ya hasira. Usiwapiganishe watu na ukawakonganisha kwa sababu ya hasira zako. Wacha hasira zako brother, wacha hasira zako dada, wacha hasira zako mama. Nimetumwa nikuonye, hii ni maonyo nimeleta kwako. Wacha hasira, wacha hasira, wacha hasira wewe, wacha hasira kwa hiyo huduma, wacha hasira kwa hiyo kazi, wacha hasira kwa hiyo mipango, wacha hasira kwa hiyo shughuli. Jibu la upole huleta furaha, huleta amani, huleta ushindi. Maandiko inasema kwa katika kitabu cha Methali, Suleimani anasema Methali 15 kwamba jawabu la upole hugeuza hasira. Hii hasira ambayo unayo ndio ilisababisha mambo yako ikakorogeka, ndio ilisababisha mambo yako yakarudi nyuma, ndio ilisababisha wewe ukafilisika. Hii hasira ambayo umebeba, kakitu kidogo umekasirika dada, kakitu kidogo umekasirika brother, kakitu kidogo jirani yangu nakasirika nini? Rafiki yangu nakasirika nini? Kakitu kidogo mwanadamu ukosea. Hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Hata mheshimiwa rais anaweza kosea, mbunge anaweza kosea, eh? Lawyer anaweza kosea, hata pastor mimi hapa naweza kosea, hata huyo jirani, huyo rafiki, huyo mpenzi wako anaweza kosea. Kukosea ni kawaida, ni mambo iko katika life. Unaweza fanya vizuri leo na kesho ukachemsha, umekosea. Lakini si kwamba akikosea umuue, umkorogee sumu, umsaliti, umuongelee jinsi unaongea hivyo. Hapana. Punguza hasira brother, punguza hasira mama, punguza hasira dada, punguza hasira mpendwa. Hasira ni mbaya. Hasira uregeza maisha ya mtu nyuma. Hasira uregesha mipango ya mtu nyuma. Hasira uregesha maisha ya mtu nyuma. Usikubali kurudi nyuma. Usikubali imani yako kushuka. Imani yako ya maombi, imani yako ya ibada, imani yako ya kuhubiri, imani yako ya kulea kanisa, imani yako ya kutoa sadaka, imani yako ya kutoa fungu la kumi, imani yako ya kusapoti Injili, kwa sababu ya hasira. Punguza hasira brother, punguza hasira mama. Ishi na watu vizuri, kaa na watu vizuri, ongea na watu vizuri, penda pasta wako, penda kanisa lako, penda nchi yako, penda hao marafiki, tembea na watu. Kama vile unataka kuheshimika, heshimu wenzako. Kama vile unataka kupendwa, penda wenzako. Kama vile unataka kusifiwa, nawe pia nisifie kwa watu, na pia nami nitakusifia kwa watu. Kama vile unapenda kushiba, basi washibishe watu, nawe utashiba. Kama vile unapenda kuinuliwa pale, pia nawe wainue wengine. Unaomba usiku na mchana, oh Mungu niinue, Mungu niinue, na wewe nawe unagandamiza watu, hawataki wainuke. Mungu hawezi kubali uinuke, na tayari umeshaua hawa umeshawazika, umewaweka chini, hautaki wainuke. Wewe nawe unataka kuinuka wapi? Hapana. Fanya hivi, ukitaka kuinuka pia nawe inua wengine. Inua hao waimbaji, inua hao manabii, inua huyo mwanabiashara, inua huyo driver, inua huyo mfanyakazi, muinue pia naye ang'ae. Nyota ya mwenzako iking'aa, hata wewe unafurahia. Wacha kukasirika kwa nyota ya mwenzako. Punguza hasira ndogo ndogo, my brother and my sister. Mwambie huyo mtu apunguze hasira, mwambie huyo jirani apunguze hasira, mwambie huyo rafiki apunguze hasira. Hata na wewe punguza hasira. Hasira ndogo ndogo itakupeleka wapi? Hata ukikasirika leo na kesho na kesho kutwa, utasaidika nini brother? Utasaidika nini mama? Maandiko inasema katika kitabu cha Methali kwamba hasira haina maana. Sikia, jawabu la upole hugeuza hasira. Ilikuwa ufukuzwe hapo, lakini kwa sababu unajibu vizuri, unaelimisha vizuri, unasaidia vizuri, unaongea kwa upole, unapeana kwa upole, unareceive kwa upole, basi ni baraka, ni uzima, ni amani. May God bless you. Ken Junior TV. Like, share, comment.